Whether the fish understands where water is.
Huko kwenu ndio kule mtu astahili kuwa mzee, astahili kuwa na nywele nyeupe, anakuwa mchawi.
No, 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 no. Hiyo ni ngoja nikwambie Odipo.
So umesema ni kwenu kule.
Ni kwetu ndio.
Mhm.
Sasa unajua kwetu ni Kisii. Na ieleweke, ieleweke na iheshimike.
Ehe.
Alright. Kuna mambo mengi mazuri hutendeka pale, lakini kama wajinga kadhaa wanafanya maovu, haimaanishi ni jamii mzima inafanya mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alright. Nikikwambia yale ambayo yanafanyika huku Luyani ama huyu haya, can we go there? Twende huko. Huyu jamaa ambaye aliua watu 16 alikuwa ni Mkisii. Wajua, let me tell you tusi unajua ukianza kutushambulia kama jamii sisi, mimi naweza kutoa uppercut moja mkanyamaza kimya nyote.
Na sishambuli, lakini
Hakuna kabila ambayo haina mgonjwa wa mtu mjinga mahali.
no, ni, ni ukweli unasema hivyo, lakini sasa
Yes, so usiseme eti kule kwenu ndio kunafanyika hii. Hapana,
kile nimesema
dunia nzima iko ng'ombe na iko na iko watu na iko viatu.
Mbuzi.
Unajua
ndivyo nasema kwamba uongeleshe hao watu wa kwenu.
hata wewe unaweza kuwaongelesha kwa sababu lazima enda kwa Egesa kama unataka waelezwe kwa lugha.
Na tumewaongelesha, lakini wanaelewa Kikisii zaidi. Lakini kama hakutafanyika vile,
Unajua kitu tunatakikana tuseme, Josephat Odipo, kama mtu amefanya jambo mbaya, anaambiwa huyu mtu amefanya jambo mbaya na achane nayo. Wale watu ambao wanachoma watu kwa tuhuma kwamba eti ni wazee wako na nywele nyeupe, eti kwa hivyo ni wachawi, ni watu ambao wanafanya mambo mabaya.
ni wachawi. Ukweli, ukweli.
Lazima tukemee hilo jambo lisifanyike na mtu yeyote, kwa sababu ni jambo la kijinga. Kama mtu ako na kosa mahali, ashikwe, peleka kwa police station.
Tuliongea na unajua swala hilo liko pia limekithiri sana kule pwani, eneo la Kilifi.
Alright. Ndio, ndio,
Tuliongea na mwenyekiti wa jamii ya Giriama anaitwa Bwana Mwarandu.
ndio,
Anasema kila mwezi wanazika wazee 40 kwa tuhuma za kuwa wachawi.
ndio. Ni makosa hiyo, ni makosa, na yeyote ambaye anafanya makosa kama Masten lazima akemewe. Unanielewa Odipo? Hapana sema eti hiyo ni mambo ya eti ni mambo inatendeka Kisii pekee. No, I'm trying to explain kwamba kila jamii iko na dosari, lakini wenye kufanya hayo, wezi, wanafiki, wale watu ambao wanaua, wauaji, wale watu ambao wabakaji, hawana kabila.
No. Wabakaji.
Those are just bad people. They need to be condemned na kuwekwa ndani.
Tumesikia.
Tumesikia?
Hapo tumeelewana.
Ya, hiyo tuelewane. Josephat Odipo Jadira, kwa muktasari tu, hii ni Radio Citizen.